Nataka nimalizie na mambo sana sana ya nchi, because whatever we do here in Kiharu, hata tufanye mambo, tuweke shule zetu zote tiles na hata tulipishe 500, kama Kenya haiendi sambamba, wanafunzi wote wa Kenya hawezi toshea Kiharu, na ni ukweli. So tunahitaji pia Kenya iprogress. Jana nimepata wakati nikasikiza viongozi wa nchi jana wakiwa pale KICC, wanasema iko kitu wamezindua juzi inaitwa National Illegal Borrowing Fund. Na hiyo kitu, the only thing they want to do with it is to borrow more money. Unfortunately for them, I want to tell them, muongee kizungu yote, lakini Kenya sasa hakuna mtu wa kudanganya tena. Jana mlikuja mkasema ati, "Oh, we are signing this National Illegal Borrowing Fund," wanaita National sijui Infrastructure Fund. Wanasema tumeisign kwa sababu tunataka Kenya iache kukopa. Na nikasikia kiongozi kwa mdomo yake anasema ati this is the end of borrowing. Yet we have currently in parliament a budget policy statement ambayo imepitishwa ya serikali yenyewe, ambayo wameweka pesa watakopa this financial year ikianza ni 1.2 trillion shillings. Na ni mwaka ikianza, ikiisha they'll have borrowed more than 1.5 trillion Kenya shillings. I want to ask you guys, you are here pronouncing the microphones in Nairobi. "Oh, tumeleta hii National Illegal Borrowing Fund kwa sababu hatutaki kukopa." In your own budget this financial year, you have 1.2 trillion. How do you want Kenyans to believe you if even what you are saying, unasoma hapo, ni uongo imeandikwa? That currently Kenya is borrowing, na munisikiza vizuri, Kenya saa hii inakopa 1.25 trillion Kenya shillings every year. In the entire time of President Mwai Kibaki, the entire 10 years, he borrowed only 1.2 trillion in 10 years. Akajenga hizi mambo yote tunaona hapa Kenya. So we are borrowing in every single day 4 billion Kenya shillings Kenya. Na hiyo sijahesabu ile tumekopa kulipa deni. Munisikize vizuri. Hiyo nasema 4 billion per day ni net debt. Sijahesabu ile pesa unakopa Equity kwanza kulipa Shylock. Hiyo sijahesabu. Na hesabu after hiyo ile umekopa ya juu. 4 billion every day. Now you want to start another fund. Na hiyo fund wanasema for every 1 shilling they want to borrow another 12. Na wanatupea kizungu mingi ya kitu inaitwa PPP, ambayo National Treasury wanapeana barua inaitwa letter of comfort. Meaning kama hiyo project haitafanya kazi, hiyo inakuwa deni ya nchi. So we want to continue borrowing 4 billion per day as we are doing, and over 1.5 trillion every year. Na hiyo hatufungi hiyo kitabu ya kukopa, inaendelea. Sasa tunafungua ingine hapa kando. Sasa kukopa trilioni ingine 5 kwa kando. Mimi najiuliza kwa viongozi wetu, nani amewaambia Kenya inaenda pahali? Ya kwamba unabebesha Kenya mzigo, mzigo ambayo it is breaking the back of our republic.